Karibu sana katika siku ya pekee hapa Tanzania katika historia ya michezo. Wote mmeona kabisa SportPesa. SportPesa ni nini? Utapata kujua sasa hivi. Kwanza ninashukuru watu wote ambao wamefika siku hii ya leo. Thank you for coming through this morning. Mnaweza mkaa mngekuwa sehemu nyingine kikazi zaidi. Kuna watu wameogelea kufika hapa leo. Tunawashukuru sana. Lakini utapenda kujua SportPesa ni nini na kinachotofautisha SportPesa na baadhi ya kampuni tofauti ya kuchezesha michezo ya kubashiri ni nini haswa? Ni simple. Ni kwamba SportPesa imekuja kuwekeza, si tu kuonekana labda na kuondoka na pesa za watu kadhalika. Hapana, la hasha. Kwa maana kwamba uwekezaji katika tasnia ya michezo ndio haswa. Lakini si tu hivyo, ni kwamba kuna sababu zingine ambazo zimefanya SportPesa itoke nchini Kenya, kaenda hadi Uingereza, imefungua ofisi huko, vile vile imefungua ofisi Urusi, na hata hapa Tanzania ndio wanaingia kwa mara ya kwanza.
Awali ya yote ningependa nitambue uwepo wa Mheshimiwa Waziri ndugu yangu Dr. Harrison Mwakyembe. Nitambue uwepo wa Group Chairman wetu Bwana Ndungu kutoka Kenya. Nitambue uwepo wa Mkurugenzi wa michezo Tanzania ndugu yangu Sengo, karibu sana. Nitambue vile vile uwepo wa Group CEO wa SportPesa Bwana Gero, halikadhalika CEO wa Tanzania Mr. Pavel. Lakini nitambue uwepo vile vile wa kaimu mkurugenzi mkuu Gaming Board of Tanzania ambao ndio regulators wa michezo hii ya kubahatisha. Yupo na timu yake nzito, timu ya karibu watu 6. Lakini miongoni mwetu kuna viongozi wa clubs maarufu Tanzania. Wapo viongozi kutoka media houses nyingi nyingi. Nitambue vile vile uwepo wa wanahabari, waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali. Wote kwa pamoja ningesema karibuni sana katika uzinduzi huu ambapo leo hii kampuni ya SportPesa ilianzishwa rasmi Kenya mwaka 2014, kiasi ya miaka mitatu iliyopita, na yenyewe kazi yake ni kuendesha michezo ya kubahatisha ya sport betting. Lakini sisi tunapenda tuite ile ni soft gaming, kwa sababu watu wanacheza michezo ambayo inatokana na passion yao ya upenzi wa michezo. Kule kupenda michezo ndio kuna kuwafanya watu waweze kucheza michezo hii. Kwa hali hiyo, kwetu SportPesa sidhani kama mtatuona hata siku moja tukitumia neno betting, betting, betting. Hapana. Sisi tunataka watu wacheze, wafurahi, wacheze, waone kama hiyo ni sehemu ya michezo. Na kwa hali hiyo ujio wetu hapa Tanzania unatokea Kenya, ambapo kule Kenya tumekuwa tukitoa huduma ya daraja la kwanza katika michezo hii ya kubahatisha, na tumefanikiwa kufanya hivyo katika kipindi hiki cha miaka mitatu kama mlivyoweza kuona katika filamu ambayo tumeonyesha hapa. Tunaweza tukasema ile ni success story ambayo SportPesa imeweza ikaileta katika nchi ya Kenya. Na sote hasa wana michezo tunajua kwamba kuna wakati Kenya ilianguka sana katika mpira wa miguu. Ilianguka vibaya sana. Kulikuwa na matatizo mengi sana. Lakini SportPesa ujio wake na kujiingiza katika ligi ya nchi ile, sio ligi ya Premier peke yake, mpaka na hizi za chini, wenyewe walikuwa wanasema mashinani, you call it mashinani, huko chini kabisa. Sisi tunaita mchangani, sio? Si ndio? Tanzania tunaita ligi za mchangani huko au matopeni tuseme kule. Huko wenzetu wamefika. Tanzania tunaangalia kwa jicho la kutamani kufika huko, lakini kabla hatujafika huko tusikilize kwanza Kenya wamefanya nini. Hao watu wameweza kuleta mafanikio makubwa sana Kenya, na sasa hivi katika maeneo ya michezo ambayo Kenya inasikika vile vile, ukiondoa riadha, kwa sababu tangu zamani riadha walikuwa wanafahamika, sasa hivi Kenya pia inafahamika katika football. Wanao wachezaji already katika Premier League ya Uingereza. Sasa sijui ukitoka Uingereza unakwenda kucheza wapi tena? Kule ndio juu kabisa, hasa Premier League. Wana watu kule. Na kwa hali hiyo unaweza ukaona kwamba kwa wao kuwa Kenya, siku zote SportPesa ilikuwa na vision, ilikuwa na maono ya kutaka kujipanua zaidi, itoke Kenya iende nchi nyingine katika Afrika. Tayari walishajipanua kwenda Uingereza. Hivyo na kwa wale ambao wanaangalia television hasa mipira ya Premier League, mtaona matangazo ya SportPesa katika viwanja mbalimbali kule Uingereza, kwamba kwa sasa ni timu ambayo ni kampuni ambayo ya michezo ya kubahatisha iliyotoka Afrika na kuweza kudhamini klabu kubwa za Premier League. Hebu tupigeni makofi kidogo jamani. Hivyo kwa kuja Tanzania, maana yake ni nchi ya kwanza kutoka Kenya kwa SportPesa kufanya maamuzi ya kuja kuwekeza. Na kwa hali hiyo lazima tutoe shukurani za dhati kabisa kwa serikali ya Tanzania na taasisi zake kwa ushirikiano mkubwa ambao umetuwezesha kwanza kusajili kampuni yetu hapa nchini, lakini vile vile kupata leseni kutoka katika maeneo yote yale ambayo kwa namna moja au nyingine tunahusika nayo. Hivyo basi moja kwa moja naomba nitambue na kutoa shukurani za dhati kwa niaba ya SportPesa kwa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha, Gaming Board of Tanzania, kwa weledi mkubwa uliouonyesha katika kutupatia leseni, lakini vile vile kuona kwamba tuko compliant, kwamba tunafata sheria zilizopo na taratibu za uendeshaji wa michezo hii, kiasi kwamba leo tukapata kuruhusiwa kuweza kuzindua rasmi shughuli zetu. Kadhalika tunaishukuru TCRA kwa mchango wake, lakini vile vile tunashukuru shirika la mpira wa miguu Tanzania TFF, hasa president wake tulipata kuzungumza naye mambo tofauti tofauti yanayopelekea kuweza kuona kwamba SportPesa itaweza kusaidia vipi mipira ya miguu hapa Tanzania. Lakini vile vile kwa ushirikiano mkubwa tunangependa pia tutoe shukurani kwa mkurugenzi wa michezo na vile vile Mheshimiwa Waziri mwenyewe kwa kutupokea. Kuna mambo ambayo ndani ya wiki mbili tatu tutakuja kuyatangaza na mtaona ni kwa kiasi gani serikali imetusaidia. Na kwa hali hiyo ni vyema tukatambua kwamba hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutafanya nayo kazi katika maeneo ambayo mtakuja kuyasikia ni maeneo gani katika kuendeleza mpira wa miguu. Na najua Watanzania wako tayari kuanza kucheza michezo hii. Tumekuwa tukipokea simu nyingi kutuuliza, na sasa nataka niseme kwamba lile daraja la kimataifa limeshafika. Limeshafika Tanzania, na kama wananchi wa Kenya walivyokuwa na faidi kupata zawadi kubwa kubwa, sisi tunatoa zawadi kubwa. Yaani hatuna mzaha katika swala hilo. Linapokuja katika customer satisfaction, customer protection, sisi tunataka tuonyeshe kwamba Kumbe mteja anaweza akapata thamani kiasi gani katika uchezaji wake. Na baada ya kusema hayo, kabla sijamaliza maelezo yangu, si ni mafupi au marefu, ningependa tuseme kwamba SportPesa inataka ndani ya miaka miwili inayokuja, Mungu akipenda, tuwe ni miongoni mwa kampuni kubwa Tanzania zinazolipa kodi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. We want to be there. Kama walivyo Kenya, ni miongoni mwa kampuni nafikiri 10 za kwanza huko. Hapa Tanzania kama sio 10, basi tunataka kuwa ni kampuni hata 5 za kwanza kuweza kulipa kodi nyingi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na